Rais William Ruto amewasili Beijing nchini Uchina kuhudhuria kongamano la tatu la uhusiano kati ya China na mataifa ya kigeni. Katika ziara yake, Rais Ruto anatazamiwa kuongoza Kenya kutia saini mikataba ya maelewano hasa katika sekta ya uchukuzi pamoja na uchumi wa kidijitali. Na kama anavyotuarifu Francis Mtalaki kutoka Beijing, zaidi ya mataifa 150 yanahudhuria kongamano hilo.
Rais William Ruto ameanza ziara yake ya siku 3 Beijing, Uchina. Ziara ya Rais Ruto Uchina ndio ya kwanza tangu kuchukua hatamu za uongozi, anakotazamiwa kutia saini mikataba ya maelewano ili kuboresha uhusiano kati ya Kenya na taifa la pili duniani kiuchumi.
An official visit by President William Ruto to China really sends a strong signal that we consider China to be an important partner. We consider China to be a key development cooperation friend and partner.
Chinese companies not only build this infrastructure by themselves, they also cooperate with multinational employees. And together they have this one team, one goal culture and try to unite everyone together.
Kenya vilevile inatazamiwa kutoa tathmini ya uhusiano kati yake na Uchina miaka 10 baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutia mkataba wa ushirikiano. Baadhi ya miradi iliyotekelezwa chini ya mkataba huu ni ujenzi wa reli ya SGR, barabara ya Nairobi Expressway, bandari ya Lamu, gati ya pili bandarini Mombasa, pamoja na barabara kuu nchini.
We want to increase the capacity of our railway network from the current 40% to 80% in the next 5 years.
We only have 592 kilometers. It's not long enough. In future, if we extend it to Malabar, that's around 900 something.
If we look at it under the picture of building a global community of shared future for mankind, then I think it only sits at the very beginning of this long and sustainable journey, because looking ahead, we have a long way to go.
Mataifa 152 pamoja na mashirika 32 yanahudhuria kongamano hili. Ziara ya Rais William Ruto katika taifa la Uchina inalenga masuala kadha wa kadha. Muhimu zaidi ni kuweza kuboresha muundo msingi pamoja na kutumia ulimwengu wa utandawazi na teknolojia ili kuweza kuzalisha nafasi zaidi za kazi hasa kwa vijana. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, kutoka Beijing, China.